Wake Mwenyezi Mungu akajalia yale maneno ambayo tunayazungumza, akaenda akalainisha baadhi ya watu katika vifua vyao wakakubali Uislamu. Siku ya kwanza alhamdulillah, amejalia tukapata watu wanne, wadada watatu na kaka mmoja. Siku ya pili tukapata kaka mmoja jana. Leo siku ya tatu tumepata kaka mmoja yuko tayari kuingia kwa Uislamu kwa muda huu kwa sasa. Kwa hivyo inshallah tutaweza kumsilimisha, na baada ya kumsilimisha basi itakuwa ni kalima shukr na kuweza kuaga kwamba tulienda kubadilisha muhadhara. Tungetamani sana kuweza kuendelea na wengi baada ya Waislamu, Wakristo wanasema bado nimeendelea, lakini kidogo kwa sababu ahwali hatuwezi tukaendelea. Lawa kama tungeweza tungeongeza kama siku 2 zikawa siku 5 au wiki moja, lakini kwa sababu ya baadhi ya dhurufu na kuwa ni mtihani, hatuwezi tukaendelea kwa sababu ya hali ya kule kidogo ina mtihani, hali kidogo iko chini. Kwa hivyo tutasilimisha kisha tutapisha ustadhi wangu atoe kalima shukrani ili tuweze kuaga inshallah. Ndugu, unasema unaitwa nani?
Naitwa Dennis Mutua Kilonzo.
Nani?
Dennis Mutua Kilonzo.
Dennis Mutua Kilonzo. Unasema uko tayari kusilimu.
Niko tayari.
Tayeb, sasa kuwa Muislamu ndugu yangu ni maneno ambayo utayatamka, na maneno haya utayatamka kwa lugha ya Kiarabu, kisha baadaye utayatamka kwa Kiswahili ili uelewe kitu gani ambacho unakitamka. Na hakuna dharura. Uislamu ni dini nyepesi sana, tena dini nzuri, inamweka mtu kwenye maadili tofauti sana. Karibu sana, ni dini ya mitume na manabii wote, na Mungu ameridhika watu wawe Waislamu. Nadhani pia wewe kuchagua, mshukuru Mungu kwa kupata neema hii, kwa sababu sio kitu ambacho labda ungekijua isipokuwa mpaka Mungu akujulishe. Sawa,
Nilikuwa naipenda.
ulikuwa unaipenda.
Niliona kama sisi Wakristo hatukai vile kama dini ya Uislamu vile mnaishi.
Ndio, ndio,
Huwa nyinyi mtu akiwa na shida huwa mnamsaidia, lakini sisi kama Wakristo tukisaidia mtu leo,
ndio, ndio, naam, ndio,
kesho unaanza kusema kila wakati tumemsaidia, ama wengine hawezi kusaidia, lakini Muislamu hawezi acha mwenzake akiwa na shida.
ndio, subhanallah, naam, ndio, Allahu akbar,
So hiyo ni kitu moja.
naam,
Hata tukiambiwa Biblia inasema mwenye ana mbili apee mwenye hana mmoja.
ndio, naam, naam.
So hiyo unapata ndio iko katika Biblia na ilinifanya mimi nikate kauli kuwa Muislamu na niamue kuwa Muislamu.
Takbir, Waislamu takbir.
Allah. Allah.
Wallahi ni sifa nzito sana, sababu sio sifa yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kutoa, bali Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an katika asnafu thamania ambao wanafaa kupewa zaka. Wanazuoni akasema hata mtu ambaye ni mjeuri anafaa apewe ili aweze kuona usawa, apate usawa, aache ujeuri. Je, mtu ambaye hana jeuri? Sasa ndugu yetu amependa Uislamu kwa kuona matendo yetu, ili kwetu ni fahari, alhamdulillah, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Sasa hivi utatamka haya maneno, sawa? Nyosha kidole hiki kimoja. Hii kidole kunyosha hivi ni ishara ya kukubali Mungu mmoja, sawa? Sema bismillahi
Bismillahirrahmanirrahim.
arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha
An la
illa
ilaha
Allah
illa
wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kukubali kwa ulimi
kubali kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hayo maneno ushakuwa Muislamu. Muislamu takbir, takbir.
Allah. Allah.
Karibu sana katika Uislamu na dini yako ya asili. Watu wote wanapozaliwa, hata mtoto mdogo anazaliwa kwenye asili ya Uislamu.
Yeah.
Mazuri. Na jina ambalo hulijui maana yake huwa huwezi jua aliyejiita hilo jina linakusudia nini. Ndio maana tunasema mtu akisilimu apewe jina ambalo litakuwa ni zuri la kujulisha kwamba ni Muislamu, sawa? Kwa hivyo kabla ulikuwa ukiishi na majina ya Waislamu, labda unakumbuka majina ambayo labda unayapenda na unapenda kuitwa jina gani labda?
Unaweza nikaitwa kama Ibrahim.
Ibrahim.
Haya.
Mashaallah, barakallahu. Takbir.
Allah.
Tumepata Ibrahim wangapi? Wawili.
Wawili.
Mwanzo juzi tupata Ibrahim na leo tumepata Ibrahim. Wa jana ni Yusuf. Yuko pale Yusuf.
Juzi.
Ibrahim yuko pale. Ibrahim mwingine yuko hapa. Karibu sana ndugu yangu katika Uislamu, na fikiri ni mambo yetu huyo. Sawa? Wewe kabla utoke atakuelekeza taratibu ambazo utakuwa ukija kupata masomo kidogo kidogo, ili kwa sababu muhimu ni kwamba baada ya ushajua Uislamu unahitajika usome.
Salamu alaikum.
Wa sawa.
Naona tumuite Shabani.
Eh?
Naona tumuite Shaban.
Mwite Shabani.
Ibrahim na lakini watu wawili wasema at the same time. Hata majina ya tofauti.
Akiridhika yeye mwenyewe. Mwenyewe akiridhika.
Hiyo ni ngumu, Shaaban ni ngumu kwake.
Eh?
Itakuwa ngumu.
Haina shida. Anasema amekubali.
Inshallah.
Baraka. Haya, inshallah Waislamu, wallahi hii kazi sio nyepesi. Na kazi ambayo inaenda kwa takdiri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa cha msingi tutapowasikia ndugu yangu, alafu ndugu Ustadhi kidogo atoe nasaha mbili tatu, kisha tuweze kuagana inshallah. Tuwe na subira kidogo. Ndugu yangu, nadhani umeingia kwenye Uislamu, nimekuelekeza mwalimu huyu hapa ili ujue Uislamu, mwalimu atakuelekeza njia ya kufanya, utaweza kusoma, ubidishe mwenyewe kupeana time yako sasa na uweze kuisoma dini ya Mungu. Waislamu tuko hapa, tuko na kanzu mbili tatu inshallah. Tafuteni kanzu tatu tuwazawadie ndugu zetu inshallah.